Shughuli za kutafuta maiti moja zinaendelea kwenye kisa ambapo watu watatu walifariki baada ya kuteleza na kuingia kwenye bwawa moja huko Thika.
Watatu hao walio na umri wa kati wanaripotiwa kuwa katika shughuli za kurekebisha vyombo vya kupitisha maji wakati tukio hilo lilipotokea na kuzama ndani ya bwawa hilo lililoko na takriban futi 90.
So unfortunately, the three of them were unable to come out, and I understand they're in there. That pit, I understand, is about 90 feet or thereabout.
Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, mmoja wa watu hao ambaye ni muuza maji katika kijiji hicho kwa jina Kamau alikuwa katika harakati za kurekebisha vyombo vya kupitisha maji na hapo akateleza, ila wenzake wawili walipatwa na majanga haya walipojaribu kumwokoa.
Suddenly, but kukawa hiyo simo, ile kitu walikuwa nayo kama kuvuruta maji, generator ikakata nini mafuta, ikaendewa mafuta ikawekwa, lakini sasa kitambo waigurumishe, mmoja akasirahi huko ndani. Sasa walifanya wakatafuta kamba ili wamtoe, lakini wa pili hata yeye akakwama. So watatu ndiye alikuwa tegemeo sasa kuwafunga sasa kuvuruta hiyo kamba kitambo itoke nje, hata yeye akaanguka.
Kufikia sasa wazima moto wakishirikiana na polisi kutoka kituo cha Thika wamepata miili ya wawili hao, ila mmoja wao bado hajapatikana. John Warutumo ambaye anaongoza shughuli ya kusaka miili ya watu hao anasema kuwa waliweza kuitikia kwa haraka walipopata taarifa ya kisa hicho na kwamba wana uchunguzi ambao utawawezesha kupata mwili uliobaki majini kwa muda usiozidi saa 72. Usemi ulioungwa mkono na naibu komanda kutoka kituo cha Thika, Daniel Kitavi.
So tunaambia wenyeji wakuwe tu wapole, si tutawasaidia baada ya hiyo masaa 72.
Polisi na watu ya fire and rescue team from Kiambu County kuja kusaidia tuone ya kwamba tuta retrieve their bodies.
Gladys Koech, Runinga ya Citizen.